Katika hatua nyingine, Urusi ilizidisha juhudi zake za kuchukua mji wa bandari wa kusini uliozingirwa wa Mariupol. Meya wa jiji hilo alisema takriban watu 21,000 walikufa huko, lakini maafisa wamelazimika kuacha kuhesabu miili kutokana na mapigano ya mtaani. Pia katika jiji hilo, serikali za magharibi na mashirika wa kimataifa yalionyesha wasiwasi huo kuhusu ripoti ambazo hazijathibitishwa na mawakala wa kikemikali wanaotumiwa na Urusi huko. Idara ya usalama ya Ukraini ilisema imemkamata mwanasiasa aliyeunga mkono Urusi Viktor Medvedchuk aliyekuwa chini ya uzuizi kwa kizuizi cha nyumbani kwa tuhuma za uhaini, lakini alikimbia siku chache baada ya Urusi kuanza uvamizi wake. Na gavana wa Luhansk mashariki mwa Ukraine alisema takriban raia 400 wamezikwa katika mji wa Severodonetsk karibu na mstari wa mbele wa mapigano tangu kuanza kwa uvamizi huo. Ukiendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka vita vya Urusi na Ukraini, mimi naitwa Elmando kutoka hapa Bongo5. Ukraini yapuuza madai ya wanajeshi wake kujisalimisha Mariupol. Mshauri mkuu wa rais wa Ukraini Vladimir Zelensky amesema wanajeshi wa majini wamevuka ili kuungana na kikosi cha Azovi, kundi lililo na uhusiano wa karibu na mrengo wa kulia, na kwamba Mariupol bado iko chini ya udhibiti wao. Oleksiy Arestovych ameweka ujumbe Facebook kusema kwamba mfumo wa ulinzi wa jiji umeongezeka na kuimarika. Ni vigumu kuthibitisha kinachoendelea jijini humo, lakini tunafuatilia matukio mjini Mariupol kwa karibu na tutakujuza wewe msomaji wetu kadri tunavyozidi. Hapana kuonyesha picha mbalimbali za vikosi vya Urusi katika jiji la Mariupol ambalo linadaiwa kutekwa na inadaiwa kwamba wanajeshi wa Ukraini wamejisalimisha. Mpiga picha wa shirika la habari la AFP ameandamana na vikosi vya Urusi katika mji wa Mariupol nchini Ukraini ambako Moscow inadai kuwa inakaribia kuuteka kufuatia kuzingirwa kwa wiki kadhaa. Safari hiyo iliandaliwa na jeshi la Urusi. Picha kutoka eneo hilo zinaonyesha wanajeshi wa Urusi wenyewe wenye silaha wakishika doria katika jiji hilo lililoharibiwa na pia kutangamana na wenyeji na kusambaza chakula. Mapigano yamepamba moto ndani ya viunga mwa Mariupol tangu vita vilipoanza mwishoni mwa Februari. Meya wa jiji hilo amesema kuwa takriban raia 21,000 wameuawa huku wengine 100,000 wakiendelea kusubiri kuhamishwa. Taarifa kamili kuhusu wanajeshi kujisalimisha ni kwamba Urusi inadai wanajeshi 1026 wa Ukraini wameweka silaha chini katika mji unaozingirwa wa Mariupol. Bandari ya kusini imekuwa ikishambuliwa kwa wiki kadhaa na inaaminika kuwa inaelekea kuanguka mikononi mwa Urusi. Kikosi hicho cha 36 cha Marine Brigade lilisemekana kujisalimisha karibu na kiwanda cha kutengeneza mabati na vyuma cha Lichi Iron na Steel. Msemaji wa ziara ya ulinzi wa Ukraini Oleksiy Matuziki amesema kwamba hajapokea taarifa kuhusu ripoti hizo. Mapema wiki hii, naibu wa meya wa Mariupol alitaja kuwa fake chapisho la Facebook lililodai kuwa wanajeshi wa kikosi hicho walikuwa wameishiwa na risasi na kwamba wamekosa uungwaji mkono. Huku hayo yakijiri, familia ya Mwingereza anayopigana nchini Ukraine inasema amewaambia kwamba atalazimika kujisalimisha kwa vikosi vya Ukraini. Aiden Aslini kutoka Newark huko Nottinghamshire amekuwa akipigana nchini Ukraine tangu alipohamia huko 2018 na kuwa mwanamaji katika jeshi la nchi hiyo. Kikosi chake hivi karibuni kimekuwa kikiulinda mji uliozingirwa na Mariupol ambapo umekuwa ukishambuliwa vikali na Urusi. Mama yake Angie Wood alisema mwanaye alimwambia hana budi. "Alinipigia simu na kusema hawana silaha za kupigana," alisema. Hizo ni baadhi ya taarifa zinazoendelea kutokea nchini Ukraini katika vita vinavyoendelea kati ya Ukraini dhidi ya Urusi. Jina langu naitwa Elmando, endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho.